Raia hao wapatao 900 ambao wapo visiwani Zanzibar wamesema wamepata mshituko, kwani kutokea kwa tukio hilo kumeleta athari kubwa katika nchi pamoja na familia walioziacha nchini Ukraine.
We would like to ask people all over the world to support Ukraine. We are not Nazi. Пожалуйста, помогите, спасайте.
Tunaomba mataifa na nchi jirani kusaidia Ukraine kuondokana na hivi vita, kwani tumeacha familia, ndugu, jamaa na marafiki, na watoto wanaathirika sana kwenye vita hivi. Tuna hamu ya kuzungumza na jamaa zetu, lakini hali sio nzuri. Aidha, raia hao wameshukuru serikali kwa kuwapunguzia gharama katika hoteli, hali itayopelekea kuweza kuendelea kuishi katika hoteli hizo kwa gharama nafuu.
We've got some special rates in the hotel and some discounts. Regarding the government, we didn't, government of Tanzania.
Tumepata punguzo katika hoteli ikiwa ni juhudi za serikali pamoja na wamiliki wa hoteli.
We have 190 guests stuck in our hotel. So our management take initiative to help them in all of the way. We give them discount 75% to extend their rooms.
Hoteli yangu kuna raia 109 wa Ukraine. Tumetoa punguzo kwenye suala la malazi na chakula, wanalipia dola 4 tu ili waweze kujikimu katika kipindi hichi kigumu. Naye waziri wa utalii na mambo ya kale Lela Mohamed Musa amesema raia hao wanaendelea kuwapatia hifadhi hadi pale harakati za kuondoa kuwapeleka nchi jirani zitakapokamilika, huku mazungumzo kati ya serikali na balozi wa Ukraine nchini Kenya yakiendelea.
Kwa hiyo mahoteli kwanza wenyewe walijitolea, wengi wao walijitolea wakasema sisi tuko tayari waendelee kubakia, isipokuwa na nyinyi serikali kama zile kodi ambazo mnakuwa mnakata kwa sasa hivi itakuwa kwa wale ambao hawana reservation tena, itakuwa tunawapa ile tunasema tunawapa huduma za msingi kwa ajili waendelee kubakia waweze kusurvive. Kwa hiyo wakajitolea na wakakubali, na sisi kama serikali tukakubalia kushirikiana nao. Kwa hiyo wapo na wako salama, na huwa tunawatembelea kwa ajili ya kwenda kuwaona na kuwa please, tunajua na kipindi kigumu ili waende kubakia.
Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV.